Katika kuhakikisha kila Mtanzania anatambua umuhimu wa bima ya afya na kumrahisishia kupata huduma, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF imetoka ofisini na kutia kambi katika mji wa Ifakara mkoani Morogoro. NHIF hatua kwa hatua hadi katika nyumba za ibada ili makundi yote yapate kuitikia katika mwito wa kupata elimu ya afya na bima.
Mtu akishapata elimu, akielewa kwamba hiki kitu kina faida gani, yeye mwenyewe anajishughulisha. Kwa hiyo kazi ni kutoa elimu, na ukishatoa elimu, akishaelewa kinachofuata ni utekelezaji wa kwake. Kwa hiyo hii kuja kwenye makanisa na sehemu za ibada na kwenye taasisi zingine kunaleta tija sana, kwa sababu unawafikia wale walaji, wale watumiaji wenyewe. Na ni vizuri sana na niwapongeze sana, nimpongeze manager kwa kuchukua hatua mwenyewe kuja. Ni jambo la muhimu sana.
Safari hii tumeamua kupiga kambi kutoka ofisi yetu ya mkoa na baadhi ya wawakilishi wa makao makuu kupiga kambi hapa Ifakara ili tuweze kupata muda wa kutosha wa wiki nzima hii tuweze kuwapa maneno mazuri yanayohusiana na bima ya afya. Mungu wetu anasema tuyatafute maarifa, si ndio jamani? Na anasema kwamba tutaangamia kwa kukosa. Kwa hiyo maarifa lazima tuendelee kuyatafuta, yale ambayo yatatufaa kwa miili yetu.
Wakihudumu katika vituo vya afya zaidi ya 9,000 Tanzania Bara na Zanzibar, uzoefu wa zaidi ya miaka 20, NHIF imedhamiria kukata kiu ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuona kila Mtanzania anakuwa sehemu ya mpango wa bima ya afya kwa wote.
Mbali ya uelimishaji pamoja na uandikishaji, lakini pia tutakuwa na zoezi la kupima afya. Tutapima afya bure kabisa. Tutapima uwiano wa urefu wako na uzito wako, na utashauriwa kulingana na urefu wako uwe na uzito gani ili uwe na afya nzuri zaidi. Tutapima masuala ya sukari, masuala ya pressure, lakini kuangalia njia ya mfumo wa upumuaji kama uko sawa. Hayo yote yatafanyika pale viwanja vya soko la Ifakara bila kulipia kiasi chochote.
Naye mchungaji wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Ezekiel Mwambungu anatumia ibada ya Jumapili kuwaita waumini wake na wana Ifakara kuitikia katika fursa hii ya NHIF.
Ni heshima sana ambayo mliotupa. Kwa hiyo nami kwa niaba ya usharika nasema asanteni sana. Sasa kwenu Wakristo, tunaweza tukadharau mwaliko wa kwenda kwenye mkutano wa Injili, lakini mimi niwaambie kwenye jambo hili tuchangamkie, kwa sababu ni maisha yetu pia hapa duniani, ni afya zetu. Kwa hiyo jambo la afya sio mchezo. Ukipatwa na majanga ya afya, hata kufika kusikia neno la Mungu pia inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwasihi sana, wengi mnajua gharama za matibabu zilivyo sasa. Kwa kweli kuzihimili ni ngumu, lakini kwa jambo na neema hii ambayo tunayoipata ni vizuri twende tukasikie sisi wenyewe elimu hii, lakini pia tuweze pia kupata neema ya kutibu afya zetu pamoja na familia zetu. Na kwa kweli na hata katika kwenda kucheki afya zetu kwa fursa hii tuliyoipata, jamani, twendeni tukaangalie. Inawezekana tunatembea ni wazima, kumbe tumeshafariki.
Mimi ni Ismail Kawambwa, mwenzangu ni Wycliffe Willy Mutayoba. Endelea kufuatilia Daily News Digital kupitia channel yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia tufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo.